Niko hapa Luthuli Avenue kwa hii building ilishika moto on Tuesday. Na according to police commander Central Police Station, anasema wana suspect moto ilitokana na mtu alikuwa anafanya repair hapa ndani.
But wahusika wa kuzima moto waliitwa hiyo siku, wakazima moto kwa shop ilikuwa affected, then wakaenda.
During these repairs is where the fire broke out, and unfortunately it spread so fast. We mobilized our multi-agency operation that includes the NPS, the Nairobi County Government.
Though wali request adjacent shop ifunguliwe wa confirm kama iko sawa to prevent reignition, lakini mwenye shop akakataa.
On Wednesday asubuhi wazima moto tena wakapigiwa simu, moto ilikuwa imeignite, na according to Wilson Wanjiru, reignition ilitoka kwa shop yenye haikufunguliwa for confirmation to prevent reignition.
The fabric shop, we had a very big problem because they did not allow us first to open that. And that's where the reignition now came from.
Sasa jana moto ikianza ndo nilikuwa nimeleta mzigo, whereby hiyo mzigo tunanunuanga sana sana na loans. Nimeafektiwa sana tena sana.
And as we speak, hakuna maafa ama majeruhi imeripotiwa, ni mali tu za watu ziliungua, especially kwa first floor, na saa hii watu wanaendelea kuhamisha vitu zao to safer places.